Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kabla ya kuingia kwenye sehemu yetu ya mdahalo ama mizani ya wiki tukiwa naye Corporal Jacob Onyango, hebu kwanza tupate taarifa zingine kutoka maeneo mbalimbali. Mwanajeshi anayedaiwa alionekana kwa mitandao ya kijamii akiwa mkononi mwa kundi la kigaidi la Al-Shabaab imetoa wito kwa serikali kufanya kila juhudi kumwokoa mwanao. Alfred Kilasi alinaswa na wanamgambo wa Al-Shabaab waliovamia kambi ya jeshi la Kenya ya El Ade huko Somalia zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Zaidi ya wanajeshi 100 waliuawa wakati wa uvamizi huo. Rashid Ronald ana taarifa kamili.
Jacqueline Anindo, mkewe mhasiriwa, nyumbani kwao katika kijiji cha Vigena katika kaunti ya Vihiga. Video hiyo bila shaka imempa afueni.
Mimi niko na furaha juu nilikuwa na wasiwasi vyenye Alfred nilisikia hayuko. Nilikuwa na wasiwasi, sikuwa nimemuona. Lakini kwa saa hii niko na furaha juu nimesikia sauti yake angali hai.
Tangu wakati huo amekuwa mtu na majonzi tele.
Nilikuwa na machungu nikishangaa huyu naye alienda wapi, asikiki kwote. Hata venye hiyo kitendo ilitendeka, tulikuwa tumeongea na yeye tarehe 14 na hiyo kitendo ikatendeka tarehe 15. Tulikuwa tumeongeanga na yeye, alikuwa tu ananiambia vyenye anaendelea, yeye ako sawa. Na ndio ikafika jioni akaniuliza, "Jackie, umefunga kazi?" Nikamwambia ndio, nimefunga kazi, mimi niko kwa nyumba saa hii.
Wazazi wake wamepitia magumu. Walianza kuugua punde tu uvamizi huo ulipotukia katika kambi ya jeshi ya El Adde kule Somalia.
I only ask the government to help us get Alfred from Somali.
Whom the country can make an exchange. And this has happened even in Nigeria.
Hapa jamaa na majirani wanatizama video hiyo kwenye simu nyumbani kwa mhasiriwa. Tukio hilo la hivi punde bila shaka ni afueni kwa familia hii, na wakati huo huo changamoto kwa serikali ama ukipenda jeshi la Kenya. Rashid Ronald, KTN News, katika kijiji cha Vigena kwenye kaunti ya Vihiga.
Naam, mtazamaji, kuna taasisi ngapi nchini zilizo na mhudumu wa lugha ya ishara? Kwenye taarifa ya kutia moyo, afisa mmoja wa polisi ameamua kuwa huduma kwa wote, sio huduma kwa wale ambao hawana ujuzi wa kutumia lugha ya ishara, na ameamua kuwahudumia watu wasioweza kusikia ama kunena. Cecilia Wakesho na taarifa hiyo kwa kina.
Corporal Jacob Onyango akiwa kazini katika kituo cha polisi cha Central hapa jijini Nairobi. Kwa miaka 5 hivi amebobea kwenye kazi yake ya kuwahudumia wananchi wasio na uwezo wa kuzungumza. Leo hii amepokea mlalamishi aliyeshambuliwa na wezi na kuibiwa mkoba wake, ila hana uwezo wa kusikia au kuzungumza. Lakini mafunzo ya lugha ya ishara aliyopokea Jacob akiwa kwenye huduma hii yatamwezesha kumhudumia mwanadada huyu kikamilifu.
Nakumbuka nikiwa kule college ya Loresho mwaka wa 2013 hivi, the Deputy Inspector General aliuliza officers watume majina ili wapelekwe kusomeshwa. So the program was financed by police headquarters. Nikatuma jina langu na kwa bahati nzuri nikawa miongoni mwa wale ambao walichaguliwa. Tukakuja tukafanya kozi yetu hapa the University of Nairobi.
Hiki ni mojawapo ya vituo 60 katika kaunti ya Nairobi anakohudumu Onyango. Sio Rongai, Embakasi au Githurai. Kesi ya mlalamishi yeyote katika kaunti hii aliye na mapungufu ya kuzungumza imepitia mikononi mwa afisa huyu mwenye umri wa miaka 33.
Kama kuna deaf ambaye ako pale ameripoti, I am being called. The goodness, the county commander has been very good. I is contacted and he facilitates my movement, which has made the work very easy.
Hata kama yule mtu ya kutafsiri zile ishara hayuko, Officer in charge station OCS atatia bidii kuhakikisha amemtafuta mpaka mahali yako, ndio ile mwananchi ahudumiwe.
Ningependa kuambia wale deaf people ambao wako Kenya ama hapa Nairobi kwamba wakati uko na problem, don't shy, just come and report here at the station. We are going to serve you better.
Pengine changamoto kwa sekta ya huduma za polisi nchini kutoa mafunzo maalum kwa maafisa wanaohitimu. Takwimu zinaonyesha kwamba watu wawili kati ya watu 10 wanaishi na ulemavu wa aina mbalimbali, na mara nyingi kesi zao hukosa kushughulikiwa kikamilifu kwa kutoweza kujieleza. Mfano wa Jacob ni wa kuigwa na mashirika mbalimbali na haswa yale ya kutangamana. Cecilia Wakesho, KTN News, Dira ya Wiki.
Naam, taarifa hiyo ya Cecilia Wakesho ni ya kutia moyo, na hapa tuko naye Corporal Jacob Onyango. Asante sana kwa kuungana nasi hii leo kwenye Mizani ya Wiki. Sasa huyu ndio polisi ambao umemwona kwa taarifa ya Cecilia Wakesho hapo, ambaye atakuwa anatueleza zaidi kuhusiana na ni nini ambacho kilimchochea kujifunza lugha ya ishara. Lakini kwenye sehemu ya kauli yako nilikuwa nimekuuliza kwenye Dira Mtandaoni, kunradhi, nilikuwa nimekuuliza kama kuna umuhimu wa kujumuisha lugha ya ishara kwenye mtaala wa elimu humu nchini. Mwingine, kuna mmoja hapa anaitwa Matthew anasema mambo mengine. Millicent Randa kutoka Maringo anasema lugha ya ishara ni lugha muhimu, kwani kwanza italeta umoja kati ya wasio na uwezo wa kusikia, ubaguzi pia hautakuwepo tena miongoni mwa wanafunzi wote. Anasema yeye angali anasoma na kusema kweli hajuti. Mwingine hapa hajasema jina lake, lakini anasema ni vyema kwa serikali kujumuisha somo la ishara katika mtaala, kwani itaweza kusaidia kila mtu kuwasiliana bila hata kuhitaji mtaalam wa ishara. Juma Ambari kutoka Nairobi anasema ndiyo, ni muhimu sana kwa sababu itafanya mawasiliano baina ya wanaosema na wasiosema. Jacob, ni nini ambacho kilikuja kwanza? Ni kutaka kuwa polisi ama kutaka kujua lugha ya ishara?
Asante. Kwanza nilikuwa polisi. Venye watazamaji wameona kule, nilienda shule ya kusomea lugha ya ishara nikiwa kwa kikosi. Aha. Na ukumbuke niliingia kwa kikosi kwanza mwaka wa 2007 nikiwa GSU. Then kutoka GSU nimeserve different parts. So wakati nilikuwa pale Loresho ndio nafasi ikajitokeza. Nakumbuka polisi ni huduma. Remember it's service to all. Then nikafikiria na nikajionea kwamba service to all, na kuna kikundi cha watu pale ambao hawahudumiwi.
Naam.
Na ndio wakati Inspector General alikuja na hii idea kwamba polisi tufundishwe, nikajituma pale, nikafaulu.
Naam, kwa hivyo mwanzoni kabla ya pendekezo litoke kwa inspekta mkuu wa polisi, ni jambo ulikuwa ushawahi kulifikiria?
Kweli nishawahi kuifikiria sababu niko na marafiki kule kanisani Holy Family Basilica. Ukiwa pale kuna father pale ambaye ni mtafsiri, Father Joseph. So it was ni kama coincidence kwamba tayari alikuwa ameanza kunionyesha, nikaanza kuonyesha interest ya kujua lugha ya ishara.
Naam.
Na ndio hii pia nafasi ikajitokeza. So nikaunganisha na nikaona kweli panafaa. Niko kwa kikosi cha polisi na hii itanisaidia kusaidia wengine ambao maybe hatuwezi tukawafikia kwa ile njia ya kawaida ya wenye wanasikia.
Mara ya kwanza unaweza kutueleza labda ulikuwa ulipokutana na mtu ambaye hana uwezo wa kusikia ama kuzungumza kabla ya kujifunza lugha ya ishara, mawasiliano yalikuwaje?
Mawasiliano yalikuwa magumu na kuna dhana kwamba wale ambao hawasikii ni wajinga. That is a lie. Huo ni uongo zaidi, sababu hata kuna maprofesa ambao hawasikii. So mara yangu ya kwanza kukutana na mtu ambaye hasikii, it takes time, sababu kwanza lazima aandike, usome, uandike, umjibu. It will take so long. So nikaona nikijifundisha ama nikifunzwa hii lugha, hiyo communication itakuwa ya haraka sana.
Naam. Na haya mafunzo yalichukua muda gani?
Kwa miezi 18. Miezi 18, na baada ya hiyo unaenda attachment. Aha, ambapo mimi nilifanya attachment yangu kule Dandora. Kuna NGO inaitwa Deaf Empowerment Kenya kule Dandora Phase 5. So nilikuwa na exposure mzuri Sababu wale wenye hawana uwezo wa kusikia wako wengi kule mitaa duni. So ukiwafikia mahali wako, wanakuja na wanasaidika.
Na hii attachment ilikuwa ya muda gani?
Attachment ni wa miezi 3. Miezi 3, kila siku naenda pale, unazunguka, na niliweza kufikia watu wengi.
Na kwako wewe kujifunza lugha ya ishara ilikuwa rahisi ama ilikuwa ngumu?
Kama subject yoyote ni ngumu, lakini kile muhimu ni kwamba lazima uwe na interest, passion ya kufundishwa. So nika develop passion na interest, na wale walimu wakafurahia na wakani encourage kwamba kweli ukionyesha ile hamu ya kufundishwa utakuja kuwa shupavu.
Naam. Na katika maswala haya ya lugha ya ishara kuna ile misamiati katika vitengo mbalimbali. Je, ni mambo ambayo unajifunza kwa wakati mmoja katika hiyo miezi 18 kuwa unaelewa kama kuna misamiati ya udaktari, kama kuna misamiati ya uhandisi, kama kuna misamiati labda wanahabari, unajifunza haya yote ama ni mambo ambayo unajifunza polepole?
Ukiwa pale chuoni unafundishwa basic, na pia itachukua initiative yako kutamani kujua zaidi. Unakumbuka hata kwa kile fani yote ukifundishwa lazima wewe mwenyewe you move a step further kujua, na utajua kivipi? Una interact na wale ambao washabobea kule, na sana sana the deaf wenyewe wanakuwa marafiki wako. Wakati unaotazama taarifa, for example, kuna word pale inatajwa, maybe imekupita, mimi huwa naiandika. So nikienda pale baadaye nikishatoka kazi nakutana na wauliza ili jina ama hii word you sign it namna gani? So wananionyesha na unaiwekelea kwa kichwa. So ni kujifundisha kila wakati, kila wakati. Huwezi ukasema unajua kila kitu.
Na unataka kufikia daraja gani la kuelewa lugha ya ishara?
Wanasema the sky is not the limit. Kuna mipango ya kuendelea na mahali tutafikisha. Ile kitu muhimu, Mashirima, ni huduma. Ule masomo ama ile masomo uko nayo inasaidia watu. Kama haisaidii, hata kama ni kwa kiwango cha juu vipi, haitasaidia binadamu, haitasaidia wananchi. Lakini ukikitumia hata kama ni kiwango cha chini, una practice kila wakati, itakusaidia. And that is what the public wanahitaji. Wanahitaji huduma, hawataki kujua you have a degree or a diploma kwa iko kiwango. Wewe unakitumia vipi na je, wanafaidika? Ndivyo.
Wewe mwenyewe unaonekana mchangamfu na unatabasamu sana, lakini kuna wale ambao wakifikiria polisi wanaingiwa na woga. Unaweza kuwaambia nini?
Polisi ni ndugu zetu, ni wazazi wetu, madada zetu. Sasa hakuna mahali polisi wametokea from Mars, ni wale tu uko nao. Na kwa nini uogope polisi? Polisi yako pale kukusaidia. So kwanza tuwe marafiki, na huo urafiki ukiingia, ndio unajua marafiki ndio huwa wanasaidiana, wanasema ufaana. So tuwe marafiki, polisi sio adui. We are friends, you are brothers, na sisi pia wengine ni wazazi. Aha.
Na ulipitia changamoto zipi wakati ambapo ulianza kujifunza lugha hii ya ishara?
Kuna kama lugha ingine yote ama fani ingine yote, lazima kuwe na changamoto. Ya kwanza, kuna vitu unakuwa umechanganyikiwa. Kuna signs unapeana pale, kumbe unamaanisha vitu vingine tofauti. So you must be very, uwe mwangalifu zaidi.
Kuna wakati wote ambapo labda ulisema kitu kumbe ukawa unasema matusi?
Kunawezekana wewe unadhani unafurahia, kumbe unatusi mwingine. So ni kama lugha yoyote ile, lazima ujue hilo word inatumika kivipi. Kuna matamshi kwa lugha moja au nyingine, even in the normal or the common languages. For example, Kikuyu na Kiluhya. Kuna lugha ama jina ukitamka kwa Kiluhya ukiwa pale Central Kenya, hiyo ni matusi. So you must also be very careful kwa sign language. You must sign the correct thing or else utakuwa ukitusi watu ukidhani unafanya yale yanafaa.
Na umesema hivyo nikakumbuka kuna kitu ambacho William Sila alikuwa anasema watangazaji wengi huwa tunafanya tukifikiria ni Ishara tu labda unashika kitabu, lakini kuna wengine ambao katika lugha ya ishara wanaona kama ni matusi. Lakini mbali na hilo, mbali na kuwa polisi ambaye haswa anawahudumia watu walio na ulemavu wa kusikia na kuzungumza, huwa unafanya mambo gani mengine?
Kumbuka kwanza mimi ni ofisa wa polisi. So niko na majukumu ya polisi. Hili la kuwa mtafsiri wa lugha ya ishara ni another added responsibility. Lakini tuko tayari kwa yale yote ambayo polisi, sababu nimehitimu, nimefundishwa kuanzia nikiwa constable mpaka sasa ile rank nimefikia. Nimefundishwa kuhudumia across the board.
Kwa hivyo katika kaunti ya Nairobi ambapo unahudumu, ni wewe peke yako ambao unaweza kuwasiliana kupitia lugha ya ishara ama kuna polisi wengine?
Kuna mwingine lakini yuko Mombasa. Anaitwa Victor, a very good gentleman. Ako pale Makupa Police Station. Tumesikiza venye amehudumia watu kule na tunampongeza Victor Makupa, na mimi niko hapa. Kuna a lady officer anaitwa Veronica, yuko pale DCI headquarters. Yeah, lakini kwa Nairobi in general duties in the counties kwa wakati huu mimi ndio nipo.
Ni kwa sababu tukimalizia, wale wengine hawana hiyo interest ama ni hawajapata muda?
Huwezi ukajua kama mtu ana interest, lakini nafasi najua ikipatikana, ambapo najua ipo, ikitangazwa, unajua kikosi ni kikosi cha mipangilio. You don't just wake up and do something in the National Police Service. It is a service of order, a service of discipline.
Naam.
So wakati ule ukifika, opportunity ikipatikana, mi najua wengine watafundishwa na tutakuwa wengi.
Naam.
Na hiyo ndio nzuri kwa wananchi.
Naam, asante sana Corporal Jacob Onyango ambaye anahudumu katika kaunti ya Nairobi haswa kwa wale walio na ulemavu wa kusikia na kuzungumza. Umemsikiza na anasema polisi ni rafiki. Ukimwona yeye hapa akiwa anawahudumia wananchi ambao walio na ulemavu, unajua kweli katika kila jambo hakuwezi kukosa mazuri. Naitwa Mashirima Kapombe, asante sana kwa kutazama Dira ya Wiki. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema. Asante.